Mambo ni mazuri sana, atiseme hivyo, maana kwa taarifa ambazo anatoa Juma Lokole anadai Zari the Boss Lady na mpenzi wake huyo watakuwa ni moja kati ya watu ambao watahudhuria kwenye event ya Diamond Platnumz tarehe 31 ya mwezi huu Disemba mwaka 2022, tukiwa tunauaga kabisa mwaka na kuingia mwaka 2023. Anyway, pia mnajua wazi kwamba juzi kati Zari alionekana akiwa kwenye video call na Mama Dangote na akadai kwamba Tiffah na Nillan watakuja kula Christmas na mwaka mpya hapa, so obvious atakuwepo Tanzania, lakini hili la Zari kuja na kibebi wake, kibenteni wake ndilo limekuwa gumzo, na Juma Lokole amempongeza Zari the Boss Lady akidai ni mwanamke wa kitofauti sana na amekuwa akisapotiana sana kikazi na Diamond Platnumz licha kwamba tayari waliachana kitambo, lakini wamebaki kuwa marafiki wazuri sana, na ndio maana bondi kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz imekuwa kubwa kuliko kwa mabibi mamas wengine. Sasa Juma Lokole amewasifia Diamond Platnumz na Zari akisema napenda sana maisha ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, yani wanasapotiana sana. Kama hamjui, tarehe 31 ya mwezi Disemba Zari anakuja Serena akiwa na mpenzi wake, yani hii ni pambe sana. Sasa hivyo ndivyo alivyoweza kumsifia Zari akidai amekuwa hajali kwamba Diamond Platnumz kwa hivi sasa yupo kwenye mahusiano mengine, yeye ambacho amekuwa akiprefer zaidi ni kumpa sapoti tu Diamond Platnumz bila ya kujali waja na walimwengu watasema nini kuhusiana na sapoti yeye ambayo amekuwa akiitoa. Japokuwa hili la yeye kumsapoti Diamond Platnumz na kazi zake limekuwa likipelekea baadhi ya wadau kwenye mitandao ya kijamii kudai kwamba bibie Zari the Boss Lady amekuwa akijaribu kumsapoti Diamond Platnumz kwa matumaini kwamba mambo yangeendelea kuwa mazuri kati yao na huenda Diamond Platnumz akaona vile ambavyo Zari ana umuhimu kwenye maisha yake na finally wakaamua kurudiana. Zao pia wengi wamekuwa wakihusisha yeye kuto ku move on na kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa Diamond Platnumz. Anyway, watu wengi wametoa maoni mbalimbali kuhusiana na posti ya Juma Lokole na wengi wao wameonekana kuunga mkono, lakini pia wapo ambao wameponda na kutia komenti tofauti tofauti. Sasa nakwenda kukusomea komenti za waja kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ishu hii ya Zari kuifika kwenye event ya Diamond Platnumz tarehe 31 ya Disemba, huku wengine wakisema Zuchu naye inajulikana atakuwepo, so kitaumana kinoma noma. Sasa nakusomea komenti, lakini pia hata wewe utakuwa nayo fursa ya kunipa komenti yako. Fanya hivyo hapo chini kwa box la maoni na nakuhakikishia kabisa nitapita hapo kusikia mtizamo wako. Kuna huyu amesema huu ni mfano wa kuigwa kabisa, wakitaka kupasha viporo wanapasha, sio kibongobongo, mkisha achana mnakuwa maadui kabisa. Huyu anasema ni rahisi sana kwa Zari na Diamond Platnumz kurejesha kiporo kwa sababu wanaongea na wanaweza kufanya kishikaji tu. Na mwingine pia amesema mpenzi yupi ambaye Zari atakuja naye kwa Diamond Platnumz ama huyo firstborn wake? Sasa wengi wamekuwa wakimuita mpenzi wa Zari firstborn wa Zari. Zari hilo amekuwa akiliongelea mara kwa mara kwamba anatofautiana miaka 10 tu na jamaa, lakini watu wana makasiriko na kumuona kama jamaa design fulani ni mdogo sana kwa Zari the Boss Lady, wengine wakienda viral na kumfananisha na Pinto ambaye ni kijana wa kwanza wa Zari the Boss Lady. Kuna mwingine anasema akija niite mbwa nimekaa pale. Huyu anaamini kabisa Zari hawezi kuja na mpenzi wake, labda kama ingekuwa peke yake. Na mbaya zaidi hiyo event pia Zuchu atakuwepo, so design fulani Zari kama ataona hana space hivi. Kuna mwingine amesema thubutu, hiyo haiwezekani. Lakini pia kuna mwingine anasema navyomjua Mondi huenda atakuwepo na Zuchu kwenye hiyo party ya Zari. Kila mtu na mpenzi wake, pata kalika kinomanoma, maana Zari anavyompenda Mondi atasema anapapatika. Wengi wanaamini Zari bado anampenda sana Diamond Platnumz na ndiyo maana hawezi kuhudhuria event ya Diamond Platnumz akiwa na Zuchu. Kuna mwingine anasema karibu kwenye oho, hiyo comment haihusiani, naomba ni skip maana.
Zipo ambazo ni muhimu zaidi kuzizungumzia kuliko hiyo. Watu wengi wametoa comment kwenye hii issue wakiamini kabisa Zari anaendeshwa na mihemko yake na amekuwa akijaribu kupata better replacement ya Diamond Platnumz, lakini yote hayo yamekuwa yakishindikana. So kuna mwingine hapa amesema Juma Lokole na wewe sasa akapenda maisha yao, we thubutu kayachukia hata dakika moja uone nasibu. Huyo amemaanisha nini? Lakini kuna mwingine anasema jamani, hii inaonyesha upendo wa kutosha tu. Huyo anasifia kile ambacho kinaendelea akiamini kinamaanisha upendo. Kuna mwingine anasema kwa nini hamumtaji mpenzi wake Zari? Huyo anasema hiki kijambo kina unafiki fulani kwa sababu mpenzi wa Zari hatajwi kabisa wala kuwa anatajiwa. Anasema hawasapotiani bali ni wivu huyo. Huyo kaongea hivyo, lakini kuna mtu tunasubiri comment ya Mama T. Huyo anasema anamsubiria Mama T akakonfirm hapo kwenye post ya Juma Lokole kama kweli atafika ama la. Kuna mwingine anasema wazazi huwa hawaachani, wanachoacha kukifanya pamoja ni tendo la ndoa tu, wengine wanaendelea kusapotiana. Lakini pia kuna mwingine anasema warudiane tu, maana hawa wawili wana bondi fulani hivyo ambayo inawafanya together they become so powerful. Watu wametoa maoni, lakini pia nilichofurahi wengi wameonekana kuwa very positive kwenye hii issue ya Zari kumsupport Diamond Platnumz, japokuwa wengi pia wamedai Zari anafanya kumsupport Diamond Platnumz kwa sababu bado anampenda, lakini pia Diamond Platnumz ana take advantage ya upendo wa Zari kwake na hivyo anamtumia kisawasawa kuendelea kufanikisha mambo yake. Je, wewe upo upande gani kwenye hii issue? Andika maoni yako hapo chini kwenye box la maoni, na nakuhakikishia kabisa mimi nitafanya kupitia hapo kuweza kusikia mtizamo wako kwenye hili ambalo kwa muda huu nimekusogezea. Kingine nataka nikukumbushe, endelea kubaki na mimi hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia as usual hutakiwi kabisa kusahau kushare kwa sababu unafahamu fika utakapofanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine, maana nakupenda sana na kuthamini sana, lakini pia nakushukuru sana kwa support ambayo umekuwa ukinipatia, kwa sababu mara zote ndio imekuwa ikinipatia nguvu mimi za kurejea hapa ili kuhakikisha nakupa mengine ya moto moto kutoka vipande mbalimbali. Kwa sasa sina la ziada zaidi ya kukuambia tu nakupenda na kuthamini, lakini pia nasema tu kwa heri.